Za kifo cha balozi mkongwe Bethuel Kiplagat aliaga dunia mapema hii leo. Kiplagat aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Ukweli, Haki na Maridhiano amefariki katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua kwa muda. Mwili wake kwa sasa umehifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Lee jijini Nairobi. Kiplagat amekuwa kiongozi wa tatu kufariki katika muda wa wiki mbili zilizopita baada ya aliyekuwa waziri wa usalama Joseph Nkaissery na aliyekuwa seneta wa Laikipia G.G. Kariuki. Tupate wasifu wa Bethuel Kiplagat na mwanahabari Duncan Khaemba.
Marehemu Balozi Kiplagat alihudumu katika utawala wa Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi kama balozi mwenye usemi mkubwa kwa miaka 13 kati ya mwaka 1978 hadi mwaka 1991 alipokuwa balozi katika mataifa ya Ufaransa, Uingereza na pia katibu wa kudumu enzi hizo katika Wizara ya Mambo ya Kigeni. Mwaka 2003 hadi 2005 aliteuliwa mjumbe maalum wa Kenya kwa taifa la Somalia lililokuwa limezongwa na tandabelua. Msukumo wa kutafuta amani ulipokuwa umeanzishwa na jamii ya kimataifa kwa ushirikiano na taifa la Kenya. Kwenye risala yake ya rambirambi, Rais mstaafu Daniel Moi amemtaja marehemu Kiplagat kama Mkenya mzalendo aliyejitolea kwa moyo wake wote kulihudumia taifa. Ameongeza kwamba ni kutokana na unyenyekevu na upendo kwa nchi yake uliomwezesha kupanda daraja na kuhudumu katika nyadhifa mbalimbali serikalini. Marehemu Kiplagat mwenye tajriba nzito alihudumu serikalini kwa muda mrefu kama mfanyikazi wa umma. Kuteuliwa kwake kama mwenyekiti wa TJRC kulizua tetesi kuhusiana na madai ya kuhusika kwake katika matukio kadhaa ya ukiukaji wa haki za binadamu, hususan mauaji ya halaiki ya Wagala huko Wajir mwaka 1984.
Kwa mrefu tuta